A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa idhini yake Allah tutaendelea darasa letu la fiqhu, yani masuala ya sheria, sheria za dini tukufu ya Kiislamu, na tungali katika mlango wa saum, na nukta ya mwisho tuliyomaliza nayo katika juma lililopita ilikuwa ni masail al-a'dharu al-mubiha lilfitri fi Ramadhana, nyudhuru ambazo ni halali kwa mtu atakayekutwa na nyudhuru hizo kula katika mchana wa Ramadhani. Na leo tutaangalia nukta nyingine katika masail haya haya ya saum, nayo ni mufattirat, mambo ambayo yanafunguza. Mufattiratu as-saimi, yanayefunguza au yanayoharibu saum. Tutaangalia biidhnillahi taala, na tunaambiwa hiya al-ashya'u allati tufsidu ala as-saimi saumuhu au saumahu wa tufattiruhu, nayo ni mambo ambayo yanafunguza au yanamfunguza mfungaji au yanaharibu juu ya mfungaji saumu yake na yanafunguza saumu. Wayuftiru as-saim bifi'li ahadi al-umuri at-taliya, anakuwa amefungua, anakuwa ameharibikiwa saumu kwa mfungaji yule ambaye atafanya au atakutwa na mambo kadhaa yafuatayo. La kwanza kabisa, al-aklu wash-shurb amdan, kula na kunywa maksudi. Liqaulihi ta'ala, na hii ni kwa mujibu wa kauli ya Allah mtukufu kunako sura ya pili Suratul Baqara aya 187 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layli. Allah anasema kuleni na mnywe mpaka pale itakapobainika mawingu meupe yanayotokana na mawingu meusi, min alfajri. Mawingu hayo meupe ni ya alfajiri, manake ni mwanzo wa kuanza ibada tukufu ya funga. Thumma atimu siyama ila al-laili, kisha baada ya hapo timizeni, kamilisheni saumu yenu mpaka wakati wa usiku. Ikaonesha kwamba kula na kunywa ni katika nyakati ambazo sio zile za kufunga, sio kuanzia kuchomoza kwa jua, kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Muda wa katikati hapa huu wote ni muda mtu haruhusiwi kula kwa yule ambaye anatekeleza ibada ya saumu. Faqad bayyanat al-aya, Imebaini aya annahu la yubahu lis-saimi, kwamba si halali kwa mfungaji al-akli washurbi, kula na kunywa, baada tului alfajri hatta al-laili, baada ya kuzama kuchomoza kwa alfajiri mpaka itapofika muda wa usiku, ai ghurubi shamsi, baada ya kuzama kwa jua. Amma man akala au shariba nasiyan fasiyamuhu sahih, ama yule atakayekula na kunywa kwa kusahau, nasiyan, kwa kusahau, basi saumu yake ni sahihi. Na mtindo, kanuni ya sheria za Kiislamu, mambo karibuni vitu vitatu mtu hawezi haadhibiwi kwavyo. Yani mtu akifanya kwa sababu kuu tatu. Moja, akifanya jambo kwa kutojua, hana elimu nalo kwamba hili ni haramu, akalifanya, haadhibiwi mtu huyu. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, kamwe hatuwaadhibu watu mpaka tuwatumie mjumbe juu ya mambo fulani ambayo hayaruhusiwi kuyafanya. Hiyo ni hali ya kwanza. Na aina ya pili ni mtu haadhibiwi anapofanya jambo kwa kusahau, kama Allah alivyosema, rabbana la tuakhidhna in nasina, e Mola wetu mlezi usituadhibu kwa yale tunayofanya kwa kusahau. Ndio pale mtu akisahau swala imempita mpaka muda wake ukapita, hana adhabu, bali atalipa swala yake katika muda mwingine ambao ameshtuka na kukumbuka kama swala fulani hajaiswali. Kisha aina ya tatu, au akhtana, mtu akifanya, inafanana sana kama ile ya mwanzo, lakini akhtaa inakuwa ni kufanya jambo bila kukusudia, jambo la haramu lakini ukalifanya bila kukusudia. Katika sheria ya Kiislamu pia haupati nini? Haupati dhambi. Allah anasema la tuakhidhna in nasina, Allah usituadhibu kufanya mambo kwa kusahau, au akhtana, au kufanya mambo kwa kukosea bila kukusudia. Wa hunaka farqu baina khata'un au khata'in wa akhta, au khata'a wa akhta. Kwa tofauti kati ya kukosea na kukosea, yani khata'a ni kukosea kwa makusudi, kama Allah alivyosema mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara, kwa makosa yao ya maksudi tuliwaangamiza tukawatia katika moto wa Jahannam. Na akhtaa ni kukosea pasi na kukusudia. Ndio maana katika maswala ya jinayat, fiqhul jinayat, maswala ya sheria, katika maswala ya jinai kuna kuua, kuna khata'un, kuna kuua bila kukusudia, inahukumia katika sheria. Si kwamba kila anayeua tu anaua. Kuna anayeua bila kukusudia, inaitwa khata'ul amdan, yani amekosea lakini anafanya kusudi. Mfano, mtu analenga shabaha, mnyama yuko kule anamlenga shabaha, anamlenga. Akimlenga yule mnyama, isivyo bahati akapita mtu akampiga risasi. Alikusudia kupiga risasi, lakini si kumpiga yule mtu, alikusudia kupiga yule mnyama. Tayib. Kwa hiyo mtu haadhibiwi kwa saumu haiharibiki kwa mtu ambaye amesahau na akala au kunywa katika mchana wa Ramadhani. Wayajibu alayhi al-imsaku idha tadhakkara, ama yule ambaye amesahau akala au kunywa katika Ramadhani, ni wajibu kwake yeye kujizuia. Akishagundua kumbe nilikuwa nimefunga bana, kumbe nimefunga, basi ajizuie, aendelee na saumu yake atakapokumbuka kwamba kumbe mimi nimefunga. Au dhakara annahu saim, au akakumbushwa. Ya kwanza kukumbushwa, ya pili akakumbushwa kwamba yeye amefanya amefunga. Liqauli sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume inasemayo, man nasiya, atakayesahau, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, fa akala, na akanywa, au shariba, wakanywa, akala wakanywa, faliyutimma saumahu, basi atimize saumu yake. Fa innama, kwa hakika si vinginevyo, at'amahu Allahu wa saqahu, Allah ndiyo alomlisha na kumnywesha. Wayasqutu saumu bis-sa'ut, katika jumla yanayofuturisha kwa mtu anayokula maksudi, pia as-sa'ut pia inafuturisha, kutia dawa ambayo inatiwa puani na ikaenda paka moja kwa moja fil jawf, Iwe ni dawa ile ya mafua, ile ya nini, ya maji, kitia unaisikia kabisa inaenda mpaka tumboni, hiyo inafuturisha. Tumia ile Vicks ambayo ni ya kupaka juu au ya kuvuta upepo tu, lakini sio ile za matone. Wa bikulli ma yasilu ila aljawfi, na kila kitu ambacho kinafika tumboni kinafuturisha. Walau min ghairi famin, hata ikiwa kitu kimepita katika njia isiyokuwa ya mdomo au kinywa. Mimma huwa fi hukmi al-akli washurbi, katika vitu ambavyo vina hukumu ya kwamba ni kula na kunywa. Kal ibaril mughadhiya, na pia kama vile sindano yenye kutia shibe. Mtu kachoma sindano ili asihisi njaa, ahisi ameshiba, pia hiyo ina nini? Inafuturisha au inaharibu saumu. Kwa hiyo ni nukta ya kwanza katika inayoharibu saumu, kula na kunywa kwa makusudi, au hivyo tulivyovitaja mwishoni hapo. Athani, la pili, aljimaa, kukutana mtu na mwenzake katika Ramadhani, mume na mke. Yubtilu siyamu biljimai, hubatilika saum na kuharibika kwa tendo la ndoa. Faman jamaa wa huwa saimun batala siyamuhu, atakayekutana mwenza wake hali ya kuwa amefunga, saumu yake imeharibika. Wa alaihi tauba wal istighfari, na ni wajibu kwake yeye kutubia kwa Mola wake mlezi na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qada'i al-yawmi alladhi jamaa fihi, na kukidhi au kuilipa siku ambayo alikutana mkewe au mumewe katika siku hiyo. Wa alayhi ma'a al-qada'i al-kafara, lakini ni wajibu, ni lazima juu yake pia pamoja na kuilipa hiyo siku aliyofungua, al-kafara, kutoa kifutio au kafara ya dhambi hiyo aliyoifanya. Na nitanabaisha jambo hapa, ikitokea mtu amekutana na mkewe katika mchana wa Ramadhani au mumewe, hukumu yake, saumu yake imeharibika. Lakini si kwamba anaruhusiwa ndo kwanza achukue chakula ale, nitakiwa ajizuie pia asile siku nzima ile mpaka wakati wa kufuturu, ihtiraman li shahri Ramadhan, kwa heshima na kuheshimu kula katika mchana wa Ramadhani bila udhuru wa kisheria. Na kujizuia kwake huku hakumaanishi kwamba baada ya Ramadhani ile siku hatoilipa, la, kulipa kuko pale pale, atalipa baada ya Ramadhani na kafara atatoa baada ya Ramadhani, tutaiona. Wa hiya itqu raqaba, kafara yake ni kuacha huru mtumwa. Nukta hii watu wengi wakisikia wanaona kama huyu Uislamu unaruhusu utumwa nini? Mbona hapa nasema kafara ya mtu aliyokutana na mkewe katika Ramadhani, mchana wa Ramadhani, basi aache huru mtumwa. Kama isingekuwa mtumwa haruhusiwi katika Uislamu, basi hii hukumu isingekuwepo. Ndugu zanguni, jawabu ni hili: baada ya Uislamu kurejea tena katika ardhi kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kulikuwa na ada hii ya dasturi ya utumwa. Yaani watu kuwa na kumiliki watumwa jambo la kawaida. Na walimiliki watumwa si kwamba walikuwa wanamiliki watumwa ni labda ni watu weusi tu walikuwa wanamilikiwa, la. Hata weupe kwa weupe walikuwa pia wanamilikiana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Kwa hiyo hii dasturi na ada ilikuwepo. Uislamu ulivyokuja haukuanza kusema bwana kuanzia leo utumwa hautakiwi. Ulianza kwa daraja moja paka nyingine, kwa hatua moja paka hatua nyingine. Hatua ya kwanza iliyochukuliwa ilikuwa ni baadhi ya makosa ya kisheria ukiyafanya, hukumu yake wewe unatakiwa uache huru mtumwa. Hii ni hatua iliyochukuliwa. Hatua ya pili iliyochukuliwa ilikuwa ni haramu kuuza au kununua mtumwa. Sasa nikwambie, kama utaacha huru mtumwa na kununua hauruhusiwi, maana yake ni utumwa unafutwa. Wala kuuza hauruhusiwi, maana yake utumwa unaondoshwa. Kwa hiyo kuna adhabu na makosa mengi yaliyowekwa katika Uislamu yakaa itqu raqaba, acha mtumwa, acha huru mtumwa. Kwa hiyo ikawa hii mtu akikosea, acha huru mtumwa. Ukishamwacha huna budi tena, maana yake baada ya hapo ukishamwacha mtumwa, maana yake huruhusiwi kununua mtumwa, ni haramu. Kwa hiyo utumwa ulianza kukomeshwa kwa aina hiyo. Njia nyingine ikaruhusu kuwaoa.
Kimuoa tu, kutana naye tu, ma malakat aymanikum, ushakutana naye tu, kama ni mtumwa mmoja umekutana naye, kwa maana umemuoa, amekuwa ni mke wako, moja kwa moja pia wale ndugu zake wote kama walikuwa katika utumwa nyumbani kwako, katika himaya yako, inatakiwa uwaache huru, sababu washaingia katika familia. Kwa hiyo ni marahil na hatua kadhaa zilipita katika kudhibiti na kuondosha utumwa katika Uislamu na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo usije ukapata tabu kwa hizi sheria zilizowekwa kwamba acha huru mtumwa, sababu hakuna sheria inasema nunua mtumwa, hakuna. Bali kuna sheria kula thamani ya mtumwa ni haramu. Tayib. Na hayo ni mazungumzo marefu yanataka wakati kuyazungumza kwa kina. Kwa hiyo mtu atakayekutana na mwenza wake katika Ramadhani mchana ni haramu, yeye anatakiwa aache huru mtumwa kwa hukumu ya kwanza. Fa in lam yajid swama shahrayn mutatabi'ain, ikiwa hana mtumwa, angalia, sio hapa, sio ala al-khiyari, ilikuwa sio hiari katika sheria hii kwamba labda ana khiari kati ya kuacha mtumwa au kufunga miezi miwili au kusha maskini. Ilikuwa ikiwa hawezi kumwacha huru mtumwa, manake kama anaye lazima amwache huru mtumwa. Fa in lam yajid, ikiwa hana mtumwa huyu, basi swama shahrain mutabi'ain, atafunga miezi miwili yenye kufuatana. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi kufunga kutokana na afya yake miezi miwili mfululizo bila kuacha, at'ama 60 miskina, atalisha maskini 60. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala bainama nahnu julus inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idh jaa rajulun faqala. Anasema Abu Huraira, tuko tumekaa mbele ya Mtume nabii wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, ghafla akaja mtu mmoja kisha akasema, ya Rasulullah halaktu, e mjumbe wa Allah nimeangamia. Faqala, Mtume akasema, malaka, una nini wewe, umeangamia katika lipi? Qala waqa'tu ala imraati wa ana saim, nimekutana na mke wangu hali ya kuwa nimefunga. Faqala Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, hal tajidu raqabatan ta'tiquha, je, unamiliki mtumwa ili umwache huru mtumwa? Qala, mtu akasema, la, sina mtumwa. Qala, Mtume akasema, hal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, je, waweza kufunga miezi miwili mfululizo? Qala la, yule mtu akasema hapana, siwezi. Qala hal tajidu it'ama 60 miskina, sema je, una uwezo, una chakula cha kulisha maskini 60? Qala la, akasema sina uwezo, siwezi hilo. Qala, Mtume akasema, famakatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akakaa na kutulizana kwa muda mchache. Fabainama nahnu ala dhalika ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi'araqin min tamrin. Anasema Abu Huraira, tukiwa tunafikiria juu ya jambo hili, Mtume akatoka kisha akaja na chombo arqin. Araqin ni chombo kikubwa cha hutiwa tende ndani yake, kama ni pishi au zaidi ya pishi, lakini kikubwa zaidi kuliko pishi. Fihi tamru, ndani yake kuna nini? Kuna tende. Wa arqul almukattal, na pia akaja na chombo kingine ambacho ndani yake pia kimepimwa. Qala aina sail, kisha Mtume akasema yuko wapi aliyouliza? Faqala, wakasema masahaba, ana, akasema yule mtu, ana, mimi ya Rasulullah. Qala khudh hadha fatasaddaqi bihi, chukua hichi kiasi cha tende na hivi vitu, nenda katoe sadaka. Faqala rajulu, mtume yule mtu akasema, bado anazungumza tu, aala afqaru minni ya Rasulullah, je, kuna maskini kuliko mimi katika eneo hili kuliko mimi ya mjumbe wa Allah? Fa wallahi ma baina al-abtaiha yuridu al-harrataini ahlu baiti afqaru min baiti. Fa wallahi, naapa kwa jina la Mola wangu, ma baina al-abtaiha, kati ya mashariki yake na magharibi yake ya mji huu wa Madina, yuridu al-harrataini, hakuna muhitaji wa maeneo hayo mawili yote anayohitaji chakula kama ilivyokuwa mimi nahitaji. Manake ni maskini mno, si Madina yote wala si Maka zote, mashariki yake na magharibi yake hakuna maskini ninavyoona mimi kuliko mimi umaskini wangu. Tayib, Ahla baitin afqaru, kuna familia ambayo nyumba yao ni fakiri mno, min ahli baiti, kuliko watu wa nyumba yangu mimi. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume akacheka, hatta badat anyabahu, mpaka yakadhihiri meno yake ya pembeni. Anyab, meno haya hapa, kuna anyab meno ni haya pembeni, na kuna thaniyatun meno haya mbele, na kuna nawajidh ni magego. Anyab meno haya ya pembeni. Alimadi akacheka mpaka yakadhihiri meno hayo. Kisha thumma qala, kisha akasema at'imuhu ahlak, walishe, ilishe chakula hichi familia yako. Maana yake ni nini? Yule mtu alikosa uwezo, alikuwa hana mtumwa, hamiliki mtumwa, akashindwa kutoa kafara ya nani yake, ya dhambi yake aliyoifanya ya kukutana na mke wake katika mchana wa Ramadhani. Akawa pia hana uwezo wa kufunga miezi miwili, maana labda afya yake hairuhusu kufunga miezi miwili mfululizo. Kile miezi ya kafara kwa uifunge mfululizo bila kuacha mpaka miwili ishe, na baada hapo ufunge pia ile siku moja uliofanya jimai katika mchana wake. Kisha akawa hana pia uwezo wa kulisha maskini, hana chakula, yote yakamshinda. Mtume akachukua chakula akampa. Huyu bwana alikuwa ni hohehahe, yani tangu pakavu tia mchuzi. Haya, tayib, tunaendelea darsa. Kwa hiyo bado pia jambo hili likawa ni gumu kwake. Mtume alivyoleta chakula kumpa ili atoe sadaka yule jamaa, sababu bana, mimi sioni maskini kuliko mimi katika mji huu. Mashariki ya mji huu wa Madina na magharibi yake kamwe hakuna mtu ambaye ni maskini kama mimi. Mtume akasema basi, pia akasema hakuna maskini na wahitaji wakubwa kama familia yangu nilionayo. Basi Mtume akamwambia, chukua chakula hichi nenda kailishe familia yako. Maana yake ni kwamba inaruhusiwa pia mtu ambaye ana fidia ya ana kafara, ana deni kwa Allah subhanahu wa ta'ala la kulipa labda chakula au sadaka, atoe sadaka, anaruhusiwa sadaka hiyo au kafara hiyo kuwalisha watu wake wa karibu, ndugu zake wa karibu au familia yake kuilisha, badala ya kuwapa watu wa mbali, endapo watu wa karibu wao hawana uwezo, wana hali mbaya kimaisha. Hiyo ilikuwa ni ufafanuzi wa swala jimai kwamba mtu akikutana na mwenza wake katika Ramadhani basi saumu yake inakuwa imeharibika wala haikubaliki kisheria, na atakiwa alipe saumu na pamoja na kafara hiyo tuliyoitaja hapo. Wa fi maana aljimaa, na maana ya jimai pia jambo hili laingia hapa, inzalul mani ni mtu kutokwa na maji ya kutoa maji ya uzazi ikhtiyaran, kwa khiari yake, kwa maksudi. Fa idha anzala as-saimu mukhtaran bitaqbilin, endapo mfungaji atajitoa manii au maji ya uzazi kwa khiari yake, lakini bitakbili, kwa kumbusu labda mtu hajiwezi yeye, akamkumbatia mkewe, kwa hiyo bila shaka akatoka mpaka na yale maji ya uzazi, huyu pia saumu yake imeharibika. Au lams, au kwa kufanya nini? Kwa kugusa, kamgusa mtu akatoka na manii, saumu yake imeharibika. Au istimnai, au kujitoa manii mwenyewe, masturbation, kujitoa manii mwenyewe unaharibu saumu. Na pia ziada ya hapo, kujitoa manii ni haramu. Sawa sawa umefunga hujafunga, jambo hili libaki ni haramu vile vile, halina mjadala. Au ghairi dhalika fasada saumuhu, au katika njia isiyokuwa hizo za kujitoa maji ya uzazi, saumu yake imeharibika. Lianna dhalika min shahawati allati tunaqidhu as-sawm, kwa sababu jambo hilo ni katika matamanio ambayo yanaondosha saumu ya mfungaji. Fihi alqada'u duna alkafara, na mtu ambaye amejitoa manii kwa kusudi au njia mbalimbali, basi ni wajibu wake kulipa saumu, lakini si wajibu kutoa kafara kwake yeye. Na hapa ni atoe angalizo, kuna watu wanaangalia labda iwe ni filamu, iwe ni picha ambazo ni chafu, zikapelekea mpaka mtu akatokwa na manii.
Maana yake saumu yake imeharibika. Lakini pia ni haramu kuzitazama katika wakati wote ule. Lianna alkafara la talzamu illa biljimai faqat. Mtu huyu atatokwa na manii kwa kujitoa mwenyewe, kuangalia picha chafu, kumkumbatia mwenza wake, kumbusu, huyu atatakiwa afanye nini? Alipe saumu na wala hana kafara, kwa sababu swala la kafara linamhusu yule ambaye amekutana mwenza wake katika jimaa, tendo la ndoa tu na si vinginevyo. Liurudi nasu khasan bihi, na hili ni kwa sababu kuna nas, kuna dalili ambayo imezungumza jambo hilo kwamba mtu ambaye atafanya jimaa katika mchana wa Ramadhani anatakiwa alipe saumu na kafara, lakini haya mengine hakuna dalili inayosema hivyo. Amma idha nama as-saimu fahtalama, ama mfungaji akilala kisha akajiotea, au anzala min ghairi shahwatin kaman bihi marad, au akatokwa na manii tu pasina matamanio kwa yule, kama mtu ambaye ana maradhi ya kutokwa hivyo, fala yubtilu saumuhu, saumu yake haiharibiki. Umelala ukajiotea haina shaka. Liannahu, kwa sababu hilo, la ikhtiyara lahu, halina chaguzi, yani si hiari yake, imetoka bila kukusudia. Fi dhali, katika jambo hilo. Hiyo ni jambo la pili la aljimaa. La tatu, attaqayyu amdan, kujitapisha maksudi. Wa huwa ikhraju ma fi almaida min ta'amin au sharabin an tariqi alfami amdan, nako ni kutoa kile ambacho ipo katika tumbo. Almaida ni sehemu ya chakula, kwenye sehemu inayokaa chakula. Min ta'amin, katika chakula, au sharabin, au kinywaji, an tariqi alfami amdan, kwa njia ya kinywa maksudi, mtu akajitapisha. Amma idha ghalabahu alqai'u wa kharaja minhu bighairi ikhtiyarihi, ama akitokwa na matapishi na yakamtoka matapishi hayo, idha ghalabahu, yakimzidia, alqai'u, matapishi, wa kharaja minhu, na yakamtoka matapishi, bighairi ikhtiyarihi, pasina khiyari yake, sio kwa maksudi, fala yu'thiru fi saumihi, hili haliathiri saumu yake, saumu yake iko sahihi kabisa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya Mtume rehma na amani juu yake aliposema, man dhara'ahu alqai'u, atakaye sukumwa, dharaa, atakaye sukumwa, sabaqahu, yamemtangulia, yani yakaya yamemshinda kuyazuia, au ghalabahu, yamemzidia matapishi, falaisa alayhi qada, yakamzidia kalazimika yakatoka matapishi, mtu huyu mpaka akatapika, basi mtu huyu hana kulipa saumu, saumu yake iko sahihi. Waman istaqaa, na atakayejitapisha amdan maksudi, falyaqdi, basi na alipe saumu yake. Jambo la nne, arrabiu alhijama. Alhijama ni kufanya hijama, kufanya chuku, kuhumika, ile dawa ya ile tiba ya kutoa damu chafu katika mwili inaitwa hivyo hijama. Piga chuku, kuhumika. Zamani wanatumia pembe za wanyama wanatoa damu chafu, tumia vifuu vya nazi. Siku hizi kuna vifaa maalumu na mtu anabandiko bandiko katika mwili wake anafanya hijama. Wa hiya ikhraju dam min aljildi duna aluruq, nako ni kutoa damu katika ngozi pasina mishipa. Yani si lazima utie kwenye mshipa utoe damu. Mtu anachanja chanjo, anatiwa yale vile vifaa, basi anatolewa damu. Famata ihtajama as-saim faqad afsada saumuhu, pindi ambapo mfungaji atapofanya hijama hii, basi saumu yake imeharibika. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, hili ni kwa mujibu wa kauli ya Mtume isemayo aftara alhajimu walmahjum. Swala kufanya hijama, kuhumika, kupiga chuku, basi humfuturisha, huharibu saumu ya mfungaji na uharibu saumu ya yule ambaye anafanyiwa hijama, anayetibiwa, anayetibu kwanza yule mtaalamu mwenyewe anakuwa amefungua. Walmahjumu, na yule anayotibiwa. Wakadhalika yufsidu saumu alhajimu aidha, vile vile hili jambo linaharibu saumu ya mwenye kufanya nini?
mwenye kumfanyia tiba ya hijama. Tutaona kwa ufafanuzi yake. Illa idha hajamahu bi alatun mufassala, isipokuwa akimfanyia hijama kwa vifaa ambavyo vinatengana. Zamani hijama ilikuwa mtu anachanjwa, afu mtu anafanya musu, anafyonza damu kwa kinywa chake na kutema pembeni. Hiyo ndio ambayo yule anafanya hijama na kwa amefungua. Ila ukitumia vifaa labda sio pembe, vifuu vya nazi, au akatumia nini vifaa vya kisasa ambavyo vimetengenezwa sasa viko madukani humo, akavitumia hivyo, hapo yule ambaye anamfanyia tiba huyu mgonjwa saumu yake iko sahihi, ila yule mwenye kufanyiwa tiba saumu yake imeharibika. Walam yahtaju ila masu dami, isipokuwa mtu akitumia vifaa maalum ambavyo vinatengana, ambavyo vinafyonza damu na walam yahtaj, wala kuhitaji ila musu, kuifyonza adam, ile damu kwa kinywa chake manake, fa innahu, kwa hakika hiyo, wallahu a'lam, la yufattir, hilo haliharibu saum. Min maana alhijama ikhraju damu bil fasd, na katika maana ya hijam ni mtu kutoa damu kwa kuchana mshipa fulani. Alfasd, chana mshipa wa damu, labda huu mkubwa, katoa damu. Na hii pia inaingia katika masuala ya kujitolea damu. Umefunga funga yako, tokea dharura ya mgonjwa, ukajitolea damu, basi saumu yako shekhe imeharibika, wala hakuna mushkil katika hiyo, imeharibika. Isipokuwa kama ni dharura, hakuna namna, mgonjwa yuko mahututi na madaktari wamesema hawezi kutoa damu. Maana yake mara nyingi damu inayotolewa pale pale huwa haiwekwi, ndugu zanguni, mpaka ipitie maabara ikapimwe, si vitu gani na nini, iwekwe kule ndio iletwe. Lakini mazingira yalivyo katika hospitali nyingi, lazima utoe damu ndio wafanye replacement, mbadala ya damu yako ndio wamwekee mtu wako. Ikiwa katika hali ya dharura kama hii, la basa, fungua saumu yako, kula vizuri, toa damu na saumu utailipa, kwa sababu unaokoa maisha ya mwanadamu. Na hii Uislamu umeruhusu, wala haina shaka katika jambo hilo. Kwa hiyo katika dharura kama hiyo hakuna jinsi, basi jitolee damu na itakuwa saumu hiyo utailipa baada ya Ramadhani. Min ajli tabarru'i wa ikhraju min ajli tabarru'i bihi, na pia kutoa damu kwa ajili ya kujitolea, ndio hiyo tumezungumza, kujitolea damu kwa ajili ya mgonjwa. Ama khuruju dam bil jarhi, ama mtu amepata jeraha, kapata ajali, kachanika ikatoka damu, hiyo haifunguzi. Au qal'i ad-dars, au kutoa jino, mtu katoa jino, mtu ana jino linamuuma kweli, bana nikitoa jino nimefungua. Na hii ni mtihani mwingine huo. Shekhe, toa jino lako utakufa na maumivu ya kichwa hayo. Toa jino hilo bana, ukitoa katika njia hiyo wala hiyo haiharibu saumu yako. Au ruafi fala yadhuru, au ruafi, mtu mwenye maradhi ya kutokwa na damu puani, pia hilo haiharibu saumu. Liannahu laisa bihijamatin, kwa sababu hayo si katika hijama, wala fi maanaha, wala katika maana ya nini, ya hijama. Na hapa bwana, Uislamu unaonesha kufahamu afya za watu mno kweli na kuzichunga. Kuona sheria nyingi kama vile ni inatubana bana, lakini asili ni kutufanya sisi tuwe katika hali ya afya nzuri. Kwa sababu hata sheria za kutoa damu, kujitolea damu, takiwa umekula. Unauliza umekula mchana, asubuhi umekula, kama ni asubuhi umekula, asijala, bana kula kwanza. Na pia baada ya kula ni vizuri ufanye nini? Upate kitu ambacho kina glucose, kinalisha nguvu za mtu haraka. Sasa kama mtu utakuwa iwe ni halali, iwe ni hijama, na ndio maana hapa katika hijama wakachukua kiasi ya swala zima la kutolea damu. Sasa ingekuwa mtu ajitolea damu na aendelee kufunga, ni kumuua mtu. Dondoka hapo inakuwaje? Tayib, hilo ni jambo la pili la hijama ambalo linaharibu saumu. La tano khuruju, hiyo ni jambo la nne. La tano khuruju damul haidh wan nifas, famata ra'at almar'a damul haidh au an-nifas aftarat wa wajaba 'alayha alqada'u. Jambo la tano linaharibu saumu ni mtu, ni mwanamama huyu kutoka na damu ya hedhi au nifasi. Famata ra'at almar'a, pindi atapoona mwanamama damul haidhi, damu ya hedhi, au nifasi au ya nifasi, aftarat, atatakiwa kufungua sababu saumu yake ishaharibika. Wajaba alaiha alqada'u, ni wajibu wake yeye kulipa hiyo saumu aliyofungua au zile siku amezifungua. Liqauli sallama, wa kauli ya Mtume fil mar'a, kwa wanawake, kwa mwanamke, alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, je, hufahamu kwa mwanamke akienda hedhi au ada hapaswi kuswali wala kufunga? Manake Funga hairuhusiwi kwa mtu ambaye kwenye ada ya mwezi. Jambo la sita, niyatul fitri, mtu akitia nia ya kufuturu. Faman nawa alfitr qabla waqti iftari wa huwa saim, atakayenuia kufungua saumu yake kabla muda wa kufungua wa kufuturu, batala saumuhu, saumu yake ndugu yangu imeharibika. Wa in lam yatanawalu mufattira, hata kama ajala kitu ambacho kinafuturisha, ajala chakula wala kunywa. Fa inna niyya, kwa sababu nia ahadu ruknai as-siyami, ni moja ya nguzo mbili za saumu. Ruknai ay ruknaini, hudhifa nuni bil idafa wa asluhu ruknaini bil as-siyam. Ahadu ruknai as-siyam ni moja katika nguzo mbili za saumu. Fa idha nqadaha, ikiondoka nguzo hiyo, qasidan, kwa kukusudia, maksudi, qasid alfitri, kwa sababu kwa kukusudia kufuturu, wa mutaammidan lahu, na kwa maksudi kabisa huyo mtu ambaye anafanya hivyo, intaqadha siyamuhu, imeharibika na kukatika na kuharibika saumu yake. Hilo ni jambo, na hii mnaweza kuona jambo la ajabu, nia ya kufuturu kivipi? Inawezekana mfano na wewe umefunga asubuhi, umefika mchana ukasikia unaumwa kweli bana, yani homa kali. Kwa homa hii bana, ngo nifungue bana. Umefungua, umetia nia ya kufungua, unafika nyumbani hamu ya kula nini hauna. Sasa hata nikifungua hapa bana, sitaki itakuwaje hapa. Kula kwenye hamu ya kula, ngoja niendelee nafunga. Sheikh, sawa umeharibika sheikh. Shauri lako kama usikula hiyo ni jambo lako wewe. Tumeelewa, ndio makusudio hayo. Au mtu yuko safarini, tunafahamu msafiri ameruhusiwa yeye kula katika mchana wa Ramadhani. Sasa amesafiri katikati, bana nifungue basi, kuna ruhusa ya kula mchana kwa msafiri. Ngo nifungue bana. Mimi nafungua bana. Aka ninafunga. Naendelea na saumu. Shekhe, ile nia ya kufungua ishakuja pale, saumu yako imefanya nini? Imeharibika. Ndio mradi kusema kwamba mtu akitia nia ya kufungua saumu yake tayari imefanya nini? Imefunguka, hata kama hajala kitu chochote. Asabi, jambo la saba, arridda ni kuritadi, kutoka katika dini ya Uislamu. Limunafatiha lilibada, kwa sababu hilo lina nini? Linapangusa, linaondosha legitimacy, wanasema siku hizi, uhalali wa kufanya ibada. Wewe ukiwa sio Muislamu manake wewe hujakidhi vigezo vya kufanya ibada. Waliqaulihi ta'ala, na hii ni kwa mujibu wa kauli ya Allah mtukufu, la in ashrakta, ukinishirikisha mie ukatoka katika Uislamu, la yahbatanna amaluk, tutayaporomosha matendo yako. Manake mtu aliye katika Uislamu matendo yake hayakubaliki. Ndio maana katika shurut, zile shariti za saumu, mojawapo ni mtu kwanza, la kwanza awe Muislamu, ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo Muislamu kwanza si wajibu kwake yeye kutekeleza ibada ya saumu. Kwa hiyo mtu akiwa Muislamu akaritadi katika Uislamu, tayari saumu yake mtu huyu imefanya nini? Imebatilika, na anatakiwa make hana tena make maana yake mtu katoka katika Uislamu afu karudi tena siku hiyo hiyo. Inawezekana Sheikh. Kuna matendo ambayo ukiyafanya yanaharibu, yanakutoa katika Uislamu. Sasa kafanya jambo hilo likatoka katika Uislamu, takiwa atubie. Na bwana mashaka bwana, wewe takiwa utoe shahada upya. Katoa shahada upya ndani ya saumu yake na anaendelea kufunga. Sheikh, saumu imeshaharibika muda mrefu, na wewe wakati wewe sio Muislamu ulikuwa huna wajibu tena, uwajibiki tena kutekeleza ibada ya saumu. Ni sawa sana mtu aliyosilimu leo, tuko katika Ramadhani, labda mfano Ramadhani ya 5, mtu kasilimu Ramadhani ya 5, kesho atafunga Ramadhani ya 6, siku ya 6 atafunga, lakini zile za nyuma zote 5 hazimhusu kwa sababu hakuwa Muislamu. Hao ni masharti ambayo inatakiwa, sio masharti kumradhi, haya ni mambo 7 ambayo yanaharibu saum, na walillahi alhamdu tumeyazungumza takribani yote na yako 7 tu. Katika darasa lifuatalo tutaangalia juu ya mambo ambayo ni makruhu na ni sunna kuyafanya katika ya sunna kuyafanya katika kwa mfungaji na yaliyokuwa karaha yapendezi kuyafanya kwa mfungaji. Leo tuliangalia kula na kunywa makusudi na haribu saumu, la kwanza. La pili, jimaa, kukutana na mke na mume katika mchana wa Ramadhani na haribu saumu. La tatu ilikuwa kujitapisha makusudi na haribu saumu. La nne, kufanya hijama, kujitoa damu, kufanya chuku, Kuhumika, hii inaharibu saumu. Jambo la tano, mwanamke kutoka na damu ya hedhi au nifasi inaharibu saumu. La sita, nia, ukitia nia ya kufuturu au ya kufungua saumu yako inaharibu saumu. La saba ni kuritadi. Haya ni mambo saba ambayo yanaharibu saumu ya mfungaji.